Utendaji wa mapepo, mkuu wa mapepo. Yesu alipotenda miujiza mingi, walijiuliza sana wale waandishi na Mafarisayo, anatumia nguvu gani? Kiulizo. Wengine walidhani ni sarakasi tu na watu walioponywa watarudia hali zao kato. Kumbe ilikuwa ni uponyaji kamili. Nukta. Wakasema anatumia Beelzebuli kwenye mabano, mkuu wa pepo, kutoa pepo. Nukta. Kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 14 hadi 15, fungua semi. Naye alikuwa akitoa pepo bubu, nukta mkato. Ikawa pepo alipotoka, mkato, yule bubu akanena, mkato. Makutano wakastaajabu, nukta. Wengine wao wakasema, mkato, atoa pepo kwa Beelzebuli, mkato, mkuu wa pepo, nukta, funga semi. Huyu Beelzebuli anatajwa kuwa ni mkuu wa pepo, maana yake alikuwa ni shetani kamili. Kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 24, kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 22, nukta. Beelzebuli ni aina ya Kigiriki ya jina Baal Zebubu, mkato, mungu wa kipagani wa Wafilisti aliyeabudiwa katika mji wa kale wa Wafilisti wa Ekroni wakati wa Agano la Kale, nukta. Ni neno linaloashiria, fungua semi, bwana wa nzi, funga semi. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 1 mstari wa 2, fungua semi. Na Ahazia akaanguka kutoka dirisha la chumba chake gorofani, mkato, katika Samaria, mkato, akaugua, nukta mkato. Akatuma wajumbe, mkato, akawaambia, mkato, nendeni mkaulize kwa Beelzebubu, mkato, mungu wa Ekroni, mkato, kama nitapona ugonjwa huu, nukta, funga semi. Je, mkato, kuna uwezekano shetani kutoa mapepo wenzake? Kiulizo. Hapana, nukta. Kristo anawaelezea vizuri kwamba hawawezi kutoka, maana itakuwa amejifitini mwenyewe, nukta. Kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 17 hadi 18, fungua semi. Naye akajua mawazo yao, mkato, akawaambia, mkato, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, nukta mkato, na nyumba juu ya nyumba huanguka, nukta. Basi mkato, ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, mkato, ufalme wake utasimamaje? Kiulizo. Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli, nukta, funga semi. Unapoenda kwa mganga hakuna uponyaji, kwa kuwa yeye yupo chini ya mkuu wa pepo, nukta. Anachofanya ni kukuondolea au kutuliza mapepo yaliyopo na kukuwekea pepo kubwa zaidi au kuyazidisha ukidhani umepona.
Utendaji wa mapepo, mkuu wa mapepo, namna halisi ya utendaji wa mapepo kwenye maisha ya mwanadamu.
Yes. Yes. Kabisa.
Haleluya!
Amina.
Yanafanya kazi kwa namna ipi?
Yes.
Yanakaa kwa muda gani ndani ya mwili wako?
Yes.
Na nini utakifanya ili yaweze kuondoka?
Amina.
Yesu alipokuwa anatenda miujiza mingi, walijiuliza sana wale waandishi na Mafarisayo ya kwamba mtu huyu anatoa pepo kwa namna ipi?
Amina. Amina. Yes.
Labda ni kwa mkuu Beelzebul ama ni kwa namna ipi?
Yes. Yes.
Walikuwa hawawezi kuelewa, walikuwa kwenye kifungo ama kifuniko ambacho hawawezi kutambua kwa sababu ya miujiza mikubwa ambayo Jesus Only alikuwa anaitenda juu ya watu wake.
Amina. Amina. Yes. Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Lakini ukweli ni kwamba mawazo ama maulizo yao waliokuwa wanajiuliza hayakuwa na majibu sahihi.
Ndio. Yes. Yes. Kabisa.
Utanisomea kitabu cha Yuda 1 na mstari wa 6. Labda tuweze kujua na kufahamu pepo ni nini. Mapepo ni malaika walioasi zamani ambao hawakuilinda enzi yao mbinguni.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Na shetani mwenyewe yule ndiye mkuu.
Ndio. Yes.
Shetani mwenyewe akiwa kama pepo mkuu.
Yes. Yes.
Shetani ambaye tunamwimba kila wakati, tunapingana naye kila majira, yeye ndiye pepo mkuu.
Amina. Ndio. Kabisa.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Hiyo ndio maana halisi ya pepo.
Yes.
Usije ukatamka tu ana mapepo wakati haujui maana halisi ya pepo ni ipi.
Ni kweli. Yes.
Tusome pale Yuda 1 na mstari wa 6.
Amen. Kitabu cha Yuda sura yake ya kwanza mstari wake wa 6. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, mkato, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, nukta, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu, nukta. Amen.
Amina.
Mapepo ni malaika walioasi ambao hawakuilinda enzi yao.
Kabisa. Kabisa.
Ina maana hawakufanya kazi yao kwa mujibu wa taratibu zinazokubalika.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Leo hii watu wengi ama watumishi wengi pindi wanapofanya miujiza mikubwa, aidha ya kuponya watu, kufufua watu na kufungua watu, wale ambao wanafanya ishara ambazo hazieleweki wamekuwa wakiamini ni sehemu ya wachawi wenzao, wamekuwa wakiamini ni sehemu ya washirikina, wamekuwa wakiamini uwezo ule wanaupokea kwa mkuu wa mapepo, yaani shetani.
Yes. Yes. Amina. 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 Ndio. Kabisa. Kabisa. Ndio. Kabisa. Ndio.
Lakini Yesu aliwafafanulia vizuri kabisa, akawaambia inawezekanaje shetani aweze kwenda kumfitini shetani mwenzake?
Amina. Yes. Ndio.
Jambo hilo haliwezekani. Ina maana ninazo nguvu za giza, siwezi kwenda kumtoa mwingine nguvu zile za giza.
Kabisa. Yes. Ndio. Ndio.
Kwa kawaida giza na giza ndio vitaweza kuendana, lakini inahitajika nuru, ndipo upinzani uweze kuwepo na ndipo ushindi uweze kupatikana.
Kabisa. Yes. Amina. Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Hivyo hakuna habari ya pepo kumtoa pepo mwenzake.
Ni kweli.
Hata Wafarisayo walivyokuwa wanajiuliza walishindwa kupata majibu, kwa sababu uwezo ule ulikuwa ni uwezo mkubwa kuliko uwezo ule wa kwao.
Ndio. Ndio. Kabisa. Amina.
Wao wamekandamiza, lakini anakuja mwanamume mmoja, yeye anatamka tu neno na ile shida inayeyuka.
Ndio. Ndio. Anatamka. Ndio.
Yeye anatamka neno, yale magonjwa yanaondoka.
Anatamka. Ndio.
Yeye anatamka neno, aliyekufa na kuoza anatoka kaburini na anakuwa katika hali ya uzima.
Anatamka. Amina. Amina. Amina.
Utendaji huu wa mapepo unatenda kazi kwa akili kubwa sana juu ya maisha ya mwanadamu.
Yes. Kabisa. Amina.
Haijalishi wewe ni mwombaji, haijalishi wewe sio mwombaji, lakini tambua ya kwamba utendaji wa mapepo unafanya kazi kwa akili kubwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa nini unafanya kazi kwa akili kubwa?
Kabisa. Ndio.
Wewe ukiwa haujamjua Yesu sawa sawa, pepo hili litakuingia na litatenda kazi ukiwa katikati ya ibada ama ndani ya nyumba ya maombi.
Amina. Kabisa. Ni kweli. Amina.
Unajikuta badala ya kuifuata nuru unaifuata giza.
Ndio. Kabisa.
Leo tunao watu tunaowaombelea maeneo mbalimbali, wanapoombelewa na ikitokea neema ama bahati nzuri kwake, Bwana anakupa neno.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
La maarifa juu ya mtu huyu, yeye anatoka kanisani, hawezi kushikamana tena na yule mtumishi, anaenda kutafuta uhalali kwa mganga wa kienyeji, kuhalalisha kile alichoambiwa na mchungaji, ili aweze kujua jambo hili ni sahihi ama la.
Neno. Ndio. Amina. Yes. Kabisa. Ndio.
Ni kwa nini mtu huyu anafanya jambo hili?
Amina. Ndio.
Ni kwa sababu utendaji wa mapepo umeshafanya kazi kwake kwa kitambo kirefu, na hakuna anachokiamini tofauti na kuamini tu mapepo haya ya kwamba ndiyo yapo sahihi.
Yes. Amina. Kabisa. Ndio. Amina. Kabisa.
Leo nakupa habari njema juu ya maisha yako.
Ndio. Ndio.
Leo Yesu afungue akili na fahamu zako, ujue ya kwamba kama ipo nguvu inayoweza kushindana na shida iliyowekwa ndani yako, ni nguvu ya jina moja tu, la Jesus only.
Amina. Amina. Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Hakuna nguvu nyingine kwenye shida yako, hakuna nguvu nyingine kwenye ugumba ulionao, hakuna nguvu nyingine kwenye magonjwa ulionayo.
Hakuna. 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 Hakuna.
Nguvu ni moja tu ya Yesu pekee.
Amina. Amina.
Na nguvu hii ya Yesu haiwezi ikafanya kazi pamoja na mapepo.
Ndio. Haiwezi.
Ndiyo maana yeyote anayekanyaga mahali pa ibada, mahali pa uponyaji na ufungulivu, anapokutana na nguvu ya tofauti, alafu bado mawazo yake anawaza kule alikotoka, mtu huyu hawezi kukaa, lazima aende aambatane na yale mapepo aliyokuwa yanamshikilia tangu zamani.
Ndio. Amina. Amina. Ndio. Ndio. Kabisa. Aende. Ndio.
Lakini ni maombi yetu kwa Yesu siku ya leo aweze kufungua akili yako, ufahamu utendaji huu wa akili kwa wanadamu hawa juu ya mapepo haya yanavyotenda kazi juu ya maisha yako.
Amina. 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 Ndio.
Haleluya.
Amina.
Mapepo saba. Mapepo hufanya kazi kwa makundi kama nyuki au nzi. Nukta. Fungua semi. Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 30. Fungua semi. Yesu akamuuliza mkato, jina lako nani? Kiulizo. Akasema mkato, jina langu ni Jeshi. Nukta mkato. Kwa sababu pepo wengi wamemuingia. Nukta funga semi. Usijidanganye kwamba unaye pepo mmoja. Hapana. Nukta. Huwa wanafanya kazi kwa makundi ya pepo saba saba. Nukta. Na katika kuyatoa pia yapo malango saba. Nukta. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 7. Luka sura ya 11 mstari wa 26. Fungua semi. Hata afikapo mkato, akaiona imefagiwa na kupambwa mkato, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba mkato, walio waovu kuliko yeye mwenyewe mkato, wakaingia na kukaa humo nukta mkato. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza nukta funga semi. Yesu alimtoa Mariamu Magdalene mapepo saba nukta. Lakini hatuambiwi kama walitolewa kwa wakati mmoja au ilichukua muda gani kutoka yote nukta. Sio jambo jepesi nukta. Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Fungua semi. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika mji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu nukta mkato. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye mkato, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa nukta mkato. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba mkato, na Yohana mkewe Kuza mkato, wakili wake Herode mkato, na Suzana mkato, na wengine wengi mkato, waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao nukta funga semi. Yanafanya kazi kwa spidi sana na huwa hayachoki kufuatilia mtu hata miaka 100 nukta. Yanatofautiana sana katika utendaji na jinsi ya kuyashughulikia nukta. Mengine yanaitwa pepo wabaya mkato, magonjwa mkato, udhaifu mkato, pepo wachafu na kadhalika. Kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 24 hadi wa 25 nukta. Yanaweza kukufunga miaka mingi bila kujua. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 5 fungua semi. Na hapa palikuwa na mtu mkato ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38 nukta. Funga semi. Amen.
Amina.
Mapepo saba.
Yes.
Mapepo haya hufanya kazi kwa makundi kama nyuki ama inzi.
Ndio. Yes. Yes.
Haleluya.
Amina.
Tumekuwaga na mitihani mizito sehemu mbalimbali ambazo tumekuwa tukifanya huduma.
Yes. Yes.
Amen, amen.
Amina.
Watu wamekuwa wakidhani wanapopewa shuhuda za kwamba nenda mahali fulani, tatizo lako litaisha ama utapata msaada.
Yes. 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 Yes.
Wamekuwa wakija ile siku moja na siku hiyo hiyo wanataka waone majibu ya maswali yao.
Amina. Ndio. Ni kweli.
Unamwangalia mtu labda vile unavyoendelea kuhubiri pale, unaona kabisa Roho wa Bwana anakuletea, Bwana huyu mtu anataka kunyanyuka aende, anaona kama hakuna kitu hapa.
Amina. Ndio. Kabisa.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Baadaye kabisa ndio anakuja kuona, embu ngoja niendelee kukaa.
Yes.
Baada ya jinsi aidha mafundisho yanavyokwenda ama maombi yanavyokwenda.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Unaposema una pepo ama unapotamkiwa una pepo moja, haina maana ya kwamba una pepo moja.
Ndio. Kabisa.
Mapepo yanakuwepo na wasaidizi wake wanaoweza kumsaidia.
Kabisa. Ndio.
Kwa yule mmoja amesimama pale kama kivuli, lakini wapo wengine saba zaidi yake wako mle ndani na wanafanya kazi.
Yes. Kabisa. Ndio. Yes. Yes.
Baadaye tunavyoanza kufanya maombi kwa ajili ya wewe kufunguliwa, ndipo na wale waliokuwa wamejificha wanaanza kujitokeza.
Amina. Amina. Ndio. Wanaanza.
Mwanzo tulikuwa tunasemezana na shangazi, baadaye anakuja baba mdogo, baadaye anakuja bibi, baadaye anakuja babu na kadhalika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanakuwa wamejificha na wao wanakuja makundi makundi.
Ndio. Yes. Kabisa.
Usije ukadanganyika mahali popote, wala mahubiri yoyote asije akakudanganya.
Yes. Yes.
Nataka nikwambie ya kwamba mapepo yanajua nguvu ya jina la Yesu.
Amina. Yes. Kabisa.
Kwa hiyo hawaingii kwa mtu kichwa kichwa.
Kabisa.
Ataingia mmoja, wengine wako stand by kwa ajili ya kuja kumsupport ama kumsaidia huyu.
Ndio.
Ni sawa na wewe ulivyo na gari yako inatembea ina magurudumu manne, lakini kwa mtu mwenye akili timamu lipo lingine limekaa nyuma kwenye buti kule kama msaada endapo mmoja kati ya yale manne litafeli kuendelea na safari.
Kabisa. Amina. Amina. Ndio. Kabisa. Kabisa. Ndio.
Na ndivyo utendaji wa mapepo ulivyo juu ya maisha ya mwanadamu yeyote.
Amina. Ndio. Amina.
Kwa hiyo ataingia yule mmoja, wale wengine wako stand by pale.
Yes. Kabisa.
Ni kweli anapotamkiwa toka, kama anayeomba ana mamlaka ya kiungu, anatoka, lakini hatoki akae mbali.
Yes. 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 Anatoka. Ndio.
Anatoka anakaa karibu.
Yes.
Kwanza kukaa karibu ni kuthibitisha, je, ni kweli huku siwezi kukaa tena?
Yes. Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Kama akishahakikisha hawezi kukaa tena, ataenda ataalika hao waliokuwa kama spare pale.
Ndio. Yes.
Watakuja sasa.
Yes.
Wataingia tena mle ndani.
Yes.
Ndio maana unashangaa huyu muda fulani alikuwa ameshafunguliwa vizuri.
Ndio.
Inakuwaje tena sasa hivi ameanza tena hivi?
Amina.
Ukiingia mle ndani hauwezi kumkuta tena Hamisi.
Amina.
Ila utaingia kule ndani, watajitambulisha wengine kadha wa kadha.
Yes. Kabisa.
Kama ilivyo ni gharama kwako kutafuta uponyaji, ndivyo ilivyo ni gharama kwa ufalme wa giza kuingia kwako na kuweka makao.
Ndio. Yes.
Wao nao wanawekeza nguvu kubwa, wanapoteza vitu vingi ili wakupate wewe.
Amina. Yes. Amina.
Sasa maombi utakayoomba yakiwa ni mepesi mepesi, hakuna msaada utakaopata pale.
Yes. Yes. Amina.
Utabaki kutukana watumishi, utabaki kuhama huku na kwenda kule, lakini ukweli ni kwamba unapaswa usimame imara na uombe kwa bidii, maana maandiko yanasema tangu hapo zamani ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Ndio. Ndio. Yes. Amina. Amina. Yanasema. Amina. Amina.
Kwa nini maneno haya yanajirudia rudia?
Amina. Ndio.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Wenye nguvu ndio watakaoteka ufalme wa Mungu.
Amina.
Hauna nguvu, hauwezi kuteka ufalme wa mbinguni.
Kabisa.
Hauna nguvu, ufalme wa giza utakuteka.
Kabisa.
Hauna nguvu, magonjwa yatakutesa.
Kabisa.
Hauna nguvu, mapepo yatakusumbua.
Kabisa.
Hakuna ujanja, ujanja ni mmoja tu.
Amina.
Kwanza kumvaa Jesus on, lakini pili kuwa na nguvu.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Sio nguvu zako za kula ugali, ni nguvu za kuomba, na sio kuomba bila maandalizi.
Ndio. Amina. Amina.
Uwe na maandalizi kamili ili uweze kuomba na maombi yako yawe na majibu sahihi mbele za Bwana.
Amina. Amina. Amina.
Waliotolewa mapepo 7 7.
Yes.
Lakini ni kweli kwamba hakuna mahali ambapo tumeelezwa mapepo yale yalitoka ndani ya siku moja ama yalitoka baada ya muda gani.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Lakini ukweli ni kwamba hayakutoka ndani ya siku moja.
Yes. Amina.
Najua hata dawa hizi zinazotengenezwa na mwanadamu wa kawaida, unaambiwa tumia dawa hii, baada ya muda fulani, baada ya siku 7 uje tuangalie umefikia wapi.
Yes. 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 Yes.
Kama tukishaangalia ulipofikia, kama bado tukubadilishie dawa.
Yes. Yes.
Pigia Yesu makofi mengi.
Amina.
Ili pepo likuachie maarifa mengi yanahitajika ya kimbinguni.
Kabisa.
Soma kitabu kimoja cha Kutoka 23 28 hadi 30 uweze kutambua pia hata Yesu anayo makusudi ya kuwatoa hao watu kidogo kidogo.
Kitabu cha Kutoka sura ya 23 kuanzia mstari wa 28 hadi 30. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Nami nitapeleka mavu mbele yako mkato, watakaomfukuza Muhiti na Mkanaani, Muhivi na Mkanaani mkato, na Muhiti mkato, watoke mbele yako. 29. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja mkato, nchi isiwe ukiwa mkato, wanyama wa hatari wakaongezeka kukusumbua. Mstari wa 30. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako mkato, hata utakapoongezeka wewe mkato, na kuirisi hiyo nchi. Nukta. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Angalia jambo hili.
Yes.
Yesu anasema nitamtuma mavu, malaika mbele yako ili amfukuze mwivi, Mhiti, Mkanaani.
Amina. Amina. Yes. Yes.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Haya ni mapepo yanatajwa.
Ndio.
Anakuambia atamtuma mavu aweze kuwafukuza hao watu.
Yes. Yes.
Mwivi, kitabu cha Yohana kinatueleza mwivi haji ila aibe na kuharibu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Yaani Yesu leo anakuambia atamtuma huyu malaika ili amfukuze huyu mwivi, amfukuze huyu mharibu, amfukuze huyu ambaye anafanya mabaya juu yako.
Yes. Yes. Yes.
Lakini anakukumbusha, sitawaondoa kwako kwa mwaka mmoja.
Amina. Amina.
Kwa mwaka mmoja nitawaondoa kwako kidogo kidogo.
Amina. Amina.
Kidogo kidogo.
Amina.
Ili nchi isije ikabaki ukiwa. Ina maana anajua kuna athari itakayo Kuwepo kama atawaondoa kwa haraka, kama atawaondoa kwa spidi, atawaondoa kwako kidogo kidogo.
Yes. Yes. Amina. Amina.
Pale anakuhakikishia ninamtuma malaika awafukuze.
Ndio.
Amekupa uhakika, anamtuma malaika awafukuze mbele yako aina zile za mapepo alizozitaja.
Yes. Yes. Ndio.
Alafu watakapoondoka, usitegemee wataondoka wote kwa mwaka mmoja.
Yes. Amina.
Labda mwivi ataweza akachukua mwaka mmoja kuondoka ama miwili.
Amina.
Alafu yule Mkanaani atachukua miaka 3.
Yes.
Alafu yule Mperizi atachukua miaka 4.
Yes.
Sisi hatujui, bali Yesu anajua.
Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina. Amina.
Na akaendelea akakwambia wataondoka, nitaondoa kidogo kidogo.
Yes.
Kufunguliwa kupitia mimi ndimi mkato mara 7. Kutolewa mapepo sio suala la siku moja au ibada moja tu. Nukta. Inahitaji mtu afundishwe mkato, aelewe mkato, aamini na kupokea uponyaji wake kamili. Nukta. Yesu alifanya deliverance mara nyingi, lakini tunaona alijidhihirisha kuwa yeye ndiye kila anapofanya au kabla ya muujiza fulani. Nukta. Vitu 7 ambavyo Yesu alijifananisha navyo na kusema mimi ndimi. Nukta. Hivi vyote ndio njia 7 za adui pepo kutoka kwa mtu. Nukta. Hakuna formula moja kutoa pepo, inategemea sana na maarifa na jinsi kifungo cha mtu huyo kilivyo. Nukta. 1. Chakula mkato, mkate wa uzima. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 35. Fungua semi. Yesu akawaambia mkato, mimi ndimi chakula cha uzima. Nukta mkato. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa. Mkato. Naye aniaminie hataona kiu kamwe. Nukta funga semi. Yesu anatamka baada ya kutenda muujiza wa kuwalisha watu 5,000 mkate. Mkato, mikate ni muujiza wa kuondoa magonjwa sugu na uchawi wa kulishwa vyakula. Nukta. Wakati huo huo mkato anatofautisha kile anachoweza kufanya na kile Musa alichowafanyia babu zao. Nukta 2. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 49 mpaka 50. Fungua semi. Babu zetu walikula mana kule jangwani, mkato, lakini wakafa. Nukta. Lakini huu ndio mkate unaoshuka kutoka mbinguni, mkato, ambao mtu yeyote anaweza kula na asife. Nukta funga semi. Watu wengi wamefungwa na mapepo kupitia vyakula kwenye ndoto na pia vya kawaida vilivyonuiziwa maneno ya kichawi. Nukta. Ni muhimu kuwapa waliofungwa chakula, kwenye mabano meza ya Bwana, kuleta uponyaji. Nukta.
Tuendelee.
2. Nuru ya ulimwengu. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Fungua semi. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mkato, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, mkato, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, mkato, bali atakuwa na nuru ya uzima. Nukta funga semi. Watu wengi wanaombewa mapepo yanalipuka, mkato, lakini yanarudi, sababu hawajaipokea nuru kuwaangazia, mkato, bado wapo gizani. Nukta. Ni rahisi pepo kurudi haraka, mkato, Anapenda giza sana. Nukta. Unaota ndoto upo kwenye chumba chenye giza nene. Ni Yesu pekee atakayeleta nuru. Nukta. Jifunzeni kuondoa giza kwa kuita nuru ya Yesu. Kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 5. Nukta. Anatamka maneno haya kabla ya kumponya kipofu aliyezaliwa na hali hiyo. Nukta. Kuondoa roho ya giza na ukiwa, maana ni mlango mkubwa wa kuzidi kuwa na hali ya mateso. Nukta. Kumtoa mtu mapepo ni lazima kuondoa giza la ukiwa na utupu. Nukta. Kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 1 hadi wa 4.
Tuendelee.
Nukta. Tatu, mlango. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 7. Fungua semi. Basi Yesu aliwaambia tena, mkato, amin amin nawaambieni, mkato, mimi ndimi mlango wa kondoo. Nukta. Funga semi. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 9. Fungua semi. Mimi ndimi mlango, nukta mkato, mtu akiingia kwa mimi, mkato, ataokoka, nukta mkato, ataingia na kutoka, mkato, naye atapata malisho. Nukta. Funga semi. Kupokea uponyaji kamili ni lazima kufundishwa juu ya ufalme wa mbinguni na jinsi ya kuutafuta. Nukta. Leo makanisani watu wanafurahia kutoa pepo bila kufundishwa utakatifu na jinsi ya kumtii Mungu ili kuuendea ufalme. Nukta. Yesu ndiye mlango wa uponyaji. Nukta. Leo kama kuna mlango wowote uliosababishwa ukalogwa na wachawi, utafungwa. Nukta. Tufungue mlango wa Jesus only.
Kuna watu wanalogwaga kwa njia ya chakula, iwe ni kwenye ndoto zake au ni kwenye msiba ama mahali pengine popote.
Kabisa. Yes. Yes.
Kuna mtu ukimuuliza leo anakuambia nilianza kupata shida ya tumbo nilipokula kwenye msiba wa fulani.
Ndio. Kabisa.
Mpaka leo anaumwa kwa sababu hakupata uponyaji kamili.
Kabisa.
Lakini leo nakupa habari njema.
Amina.
Yesu anaenda kukuponya, na leo unaenda kulishwa hiki chakula cha rohoni, na utapewa maombi yanayostahiki kuharibu hiyo nguvu ya kile chakula cha ibilisi shetani ulicholishwa kwa njia ya kwenye msiba na sehemu nyinginezo.
Amina. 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 Amina.
Hivi vyakula vingine sasa hivi Yesu akatumia meza ya Bwana ambayo alibadilisha mwili wake kuwa mkate na kuibadilisha damu yake kuwa kinywaji.
Ndio. Amina. Yes. Amina. Yes. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ili unapokunywa uweze kuua nguvu zote za mapepo ndani yako.
Yes. Kabisa.
Tusije tukaona kwamba Yesu alibadilisha tu kwamba watu walikuwa na njaa.
Yes.
Aliona ni sababu mojawapo ya kuwaponya watu wengi waliokuwapo katika ule mkutano, waweze kupata uponyaji kamili.
Amina. Amina. Amina.
Wakiondoka pale waweze kuelewa kweli tumepokea uponyaji.
Amina.
Waliokuwa naumwa matumbo hayaumi tena.
Kabisa.
Waliokuwa wakila chakula miili yao wanasikia kama wamebeba mizigo, wakila pale wanaona sasa ni afya inaingia mwilini mwao.
Amina.
Njia hii ya meza ya Bwana ni kuimarisha pia roho yako iweze kuwa ni imara zaidi.
Yes. Amina.
Unapoomba usianze kuomba huku unapiga miayo.
Amina.
Unapoomba usianze kuomba maneno mawili yamekatika kinywani.
Amina.
Hauwezi kuomba tena, unarusha tu mikono.
Kabisa.
Hiyo ni njia mojawapo. Kama pepo linaweza kuingia kwa njia ya chakula, na Yesu pia anatumia maarifa ya kuliondoa kwa njia ya chakula.
Amina.
Yesu ndiye nuru ya ulimwengu.
Yes.
Shetani ndiye giza katika ulimwengu huu, na ndiyo maana vimetengana, na ndiyo maana hata maasi mengi yanafanyika usiku wa manane.
Yes. Ndio. Kabisa.
Wachawi wanatenda kazi usiku wa manane. Sasa ili pepo lisiweze kukusumbua, lazima uikubali hii nuru iweze kuwa ni sehemu ya maisha yako, na nuru hii ni Yesu pekee, hakuna nuru nyingine, na anajitangaza wazi wazi, mimi ni nuru ya ulimwengu, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Kabisa. Yes. Ndio. Yes. Amina. Amina. Yes. Kabisa. Yes.
Ina maana kama utamwamini hautapelekwa tena gizani.
Yes.
Ukiamini ndoto za makaburini hazitakuwepo.
Amina.
Ukiamini nuru hii, ndoto za kuota unakula mavyakula hazitakuwepo.
Amina.
Ndoto za kuota upo Dar es Salaam unapelekwa kijijini kwenu unaanza kupalilia mahindi hazitakuwepo tena, kwa sababu nuru hii imekumiliki.
Yes. Ndio. Kabisa kabisa.
Kwa kama nuru imeshakumiliki na kukutawala, inakuwaje giza lipate nafasi kwenye maisha yako?
Yes. Yes. Amina.
Mlango. Yesu hapa anatuambia huna habari ya kutafuta mlango mwingine.
Yes.
Pepo pia linatafuta mlango wa kuingia kwako.
Amina.
Mlango unaweza ukawa ni mume na mke, lango likawa ni mume wako. Unaweza ukawa ni mume na mke, lango likawa ni mke wako.
Yes. Amina.
Unaweza ukawa ni nyumba ya baba, mama na watoto, watoto wakawa ni lango, ama wazazi wako wakawa ni lango.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo Yesu leo anakuambia huo mlango utafungwa.
Amina.
Sasa umfanye yeye kuwa ni mlango wa kuingia kwako na kuweza kuyaondosha yale mengine.
Amina. Yes.
Kwa kawaida Yesu hawezi kukaa mahali ambapo pana nguvu nyingine.
Amina.
Ili aweze kukaa lazima aitimue ile nguvu nyingine, na ndipo yeye aweze kukaa.
Kabisa. Yes. Amina.
Ufalme wa mbinguni na jinsi ya kutafuta. Leo makanisani watu wanafurahia kutoa mapepo bila kufundishwa utakatifu.
Yes.
Unaweza ukafurahia kutoa ama kutolewa mapepo, lakini kama hujafundishwa namna ya kuweza kuutunza utakatifu na namna lile pepo halitakurudia tena kwa mtoaji na anayetolewa.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Tukiendelea kusoma utaona pepo linaweza likakaa kwako hata miaka 100.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa kama litakaa kwako hata miaka 100, unaweza kuja kuona madhara miaka 15 inayokuja. Ndio unaona madhara yale mapepo yaliyojikusanya kwako.
Yes.
Sasa ulikuwa unafurahia yanalia yanatoka, lakini kwa kuwa haukuwa na njia ya kuweza kumkwamisha asirudi kwako, ya kuweza kumzuia asiende kwa watoto wako, unajikuta na wewe umeshaingia matatizoni.
Amina. Ndio. Yes. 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 Amina.
Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo tunapaswa kutumia mlango wa Jesus Only, kwanza kuwa na uwezo zaidi, lakini pili kuwa na namna ya kuweza kujisaidia ili tusiweze kuingia kwenye huu mtego wa mapepo.
Amina. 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 Yes.
Na kama ulifungua ni mlango juu ya maovu yako, lazima huo mlango uweze kufungwa.
Amina.
Lazima ukubali tu mahubiri ya kurekebishe.
Kabisa.
Mchungaji mwema. Yesu anajitambulisha kuwa mchungaji mwema awezaye kufa kwa ajili ya kondoo nukta. Yeye ni Mungu mwenye wivu nukta. Magonjwa mkato, udhaifu na vifungo vya wengi ni sababu ya laana ya kuabudu miungu mingine nukta. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 11 fungua semi. Mimi ndimi mchungaji mwema nukta. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo nukta. Funga semi. Mtu kama huyo hata ukimtoa pepo litarudi tu nukta. Sababu bado kuna miungu ina uhalali juu yake, lazima aisujudie, au bado dhambi hiyo haijatubiwa ndani ya ukoo au familia yake nukta. Hakuna Mungu mwingine awezaye kujitoa kwa ajili ya watu wake nukta. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 14 hadi 15. Fungua semi. Mimi ndimi mchungaji mwema nukta mkato. Nao walio wangu na wajua, Nukta mkato. Nao walio wangu wanijua mimi, nukta mkato. Kama vile Baba anijuavyo, mkato, nami nimjuavyo Baba, nukta. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo, nukta. Funga semi. Mlango mkubwa wa mateso ni miungu ya kale, mkato, mizimu pamoja na sadaka tuliyowatolea, nukta. 5. Ufufuo na uzima. Katika hatua kuu ya ufungulivu ni kuondoa pepo la mauti ya kila kitu, nukta. Watu wengi huota marehemu au majeneza au misiba au makaburini bila kujua sababu, nukta. Ni kifungo cha maagano ya mauti, nukta. Yesu anasema yeye ndiye ufufuo kamili uletao uzima, nukta. Kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 25 hadi 26, fungua semi. Yesu akamwambia, mkato, mimi ndimi huo ufufuo, mkato, na uzima, nukta. Yeye aniaminie mimi, mkato, ajapokufa, mkato, atakuwa anaishi, nukta mkato. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele, nukta. Je, mshangao, unayasadiki hayo? Kiulizo, funga semi. Anayatamka haya kabla ya kufanya muujiza wa kumfufua Lazaro aliyekufa na kuanza kuharibika kaburini, nukta. Kupitia nguvu ya Kristo kumfufua Lazaro, roho ya mauti itoke katikati yenu, nukta. Kitabu cha Ufunuo sura ya 1 mstari wa 18, kitabu cha Isaya sura ya 26 mstari wa 19.
Mchungaji mwema.
Yes.
Yesu anajitambulisha kwetu kama mchungaji mwema.
Amina. Amina.
Na anatuambia mchungaji mwema ni yule ambaye anaweza kutoa uhai wake kwa ajili ya mtu mwingine.
Yes. Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Haina maana ya kwamba kwa sisi anavyotuambia kwamba utautoa uhai wako kwamba ufe ili yule apone, hapana.
Yes. Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Lakini linalomaanishwa hapa, beba ile shida yake. Yaani wewe mchungaji, beba ile shida yake kana kwamba ni ya kwako, ili mtu huyu aweze kufika mahali panapostahili kufika.
Yes. Yes. Amina.
Mchungaji, ukishakuwa ni mtu wa mambo mengi, mtu huyu aliyeletwa mbele yako na Yesu hawezi kupata uponyaji.
Amina. Yes. Kabisa.
Kubali, kataa, lakini ukweli ndio huo.
Amina.
Yesu anajaribu kutuambia namna ambavyo pia tunapaswa kuwa wanyenyekevu kwa wale ambao amewaleta mbele yetu, ili waweze kupata msaada.
Yes. Amina. Yes.
Kwa hiyo ili uweze kupata msaada, kwanza mlango mkubwa kabisa ni Yesu peke yake.
Amina. Yes. Ndio.
Ni huyu mchungaji mwema ambaye anakubali kuteseka, ambaye anakubali kuumia.
Amina. Yes. Amina. Amina.
Kuumia si hata kufunga. Unajua kufunga pia unapata maumivu, Unapata maumivu, yani mwili unateseka, alafu roho yako inahuishwa.
Yes. Kabisa. Amina.
Haleluya, haleluya. Ina maana vya rohoni vinakuwa ni vikubwa zaidi.
Amina. Ndio.
Na ndio maana mbinu hii hata hao wakuu wa mapepo wanaijua vizuri.
Yes. Kabisa.
Walipoona nguvu ya Paulo ni kubwa, walisema hatutakula wala hatutakunywa mpaka tuweze kumuua Paulo.
Yes. Amina.
Na wewe unapaswa kulitambua hilo.
Amina. Amina.
Kama ufalme wa giza unafunga kwa ajili ya wewe mtakatifu, inakuwaje wewe mtakatifu usifunge kwa ajili ya ufalme huu wa giza uweze kukuachia na kuachia mambo yako, uweze kukuachia na kuachia maisha yako?
Amina. Amina. Yes.
Kwa nini umebaki kuwa ni mtu wa kulalamika?
Yes.
Hebu acha kulalamika.
Amina.
Hebu simama katika zamu yako, mlilie Bwana na yeye atatenda.
Acha. Amina. Amina.
Shida ya wengi tunaoomba, tumekuwa tukiomba kana kwamba Tunaona kile tunachokiomba kiko mbele ya macho yetu, kiko pale mbele pale, kwamba ni dakika chache kinakufikia.
Yes. Kabisa. Yes.
Hapana, unachokiomba ni kweli kipo karibu, lakini shetani amekifanya kiwe mbali.
Amina.
Kwa hiyo ili uweze kukifikia unatakiwa utumie gharama kubwa ili uweze kukifikia.
Amina. Kabisa.
Kwa hiyo inatakiwa ujikinai wewe mwenyewe, alafu ndipo uweze kupata kile unachostahili kukipata na sio kile unachotaka kukipata.
Amina. Yes. Amina. Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ufufuo na uzima. Katika hatua kuu ya ufungulivu ni kuondoa pepo la mauti ya kila kitu.
Yes.
Unajua kuna wakati tunaweza tukawaelekeza watu, omba, kemea pepo la mauti.
Yes.
Yeye anadhani mauti ni ile tu kulala kwenye jeneza. Sio hiyo tu, hiyo ni moja wapo.
Yes. Kabisa.
Lakini hata kama mambo yako hayaendi, biashara zako haziendi, kuna lipepo la mauti liko kwenye hiyo eneo, kwa unapaswa uliondoe.
Yes. Yes. Kabisa.
Kazini kwako unafanya vizuri, lakini unaonekana hakuna unachokifanya.
Ni kweli.
Kuna pepo la mauti limewekeza hapo mahali, kwa hiyo unapaswa upambane nalo sawa sawa.
Kabisa. Amina.
Ukilala we kila wakati ni kuota mandoto ya ajabu, mara unaongea na marehemu, mara unaongea na watu wa namna ipi, mara unapelekwa makaburini.
Yes. Ndio. Ndio.
Hiyo ni roho kamili ya ufu ya marehemu inakufuata na inadili na wewe.
Kabisa. Kabisa. Yes.
Ili uweze kutoka ni lazima uhitaji ufufuo huu ili uzima uweze kuwa ndani yako.
Ndio. Yes.
Na ufufuo huu hautoki kwa mwanadamu, hautoki kwa mganga wa kienyeji, hautoki kwa jini, unatoka kwa Yesu pekee.
Amina. Yes. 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 Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Ndio maana hatuna habari ya kubembeleza pepo.
Amina.
Tulicho nacho ni habari ya kumlazimisha pepo aweze kukuachia.
Ndio. Kabisa.
Akikwambia uniwezi, unamwambia subiri dakika chache, unamwambia ni lazima utoke.
Yes. Kabisa.
Pepo naye anaangalia kujiamini kwako.
Ndio.
Je, unavyojiamini ndivyo ulivyo rohoni mwako?
Amina. Amina.
Ndivyo ulivyo nafsini mwako? Kama ndivyo ulivyo, yeye anasalimu amri na anaenda.
Amina. Kabisa. Kabisa. Amina.
Sita, njia na kweli na uzima. Uponyaji wa kweli ni lazima upitie njia ya kweli nukta. Wengi hujikuta kwenye mateso yale yale, sababu ufungulivu unapitia njia ile ile ya upotevu nukta. Ni lazima kujua ni wapi uponyaji wa kweli unatokea nukta. Tuwaambie watu ukweli, waache dhambi na uovu nukta, watapona. Mshangao. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Fungua semi. Yesu akamwambia mkato, mimi ndimi njia mkato na kweli mkato na uzima nukta mkato. Mtu haji kwa Baba mkato ila kwa njia ya mimi nukta. Funga semi. Hakuna njia ya mkato wala njia mbadala mkato, ni Jesus only nukta. Kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 160 fungua semi. Jumla ya neno lako ni kweli mkato, na kila hukumu ya haki yako ni ya milele nukta. Funga semi. Mtu akilitambua hili bila shaka ataacha mambo yanayomfunga na kutulia katika wingu la Yesu wa kweli. Kitabu cha Yohana 1 mstari wa 1 nukta. 7. Mzabibu wa kweli. Kupokea nguvu halisi ya Jesus only mkato, ni lazima ujiunganishe naye ukiwa kama tawi na yeye ndiye shina nukta. Tofauti na hapo, wale wanaopenda kupokea miujiza kisha wakaendelea na dhambi zao ni kujidanganya tu nukta. Hapo hamna wokovu wala ukombozi kamili nukta. Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 1 Hadi wa pili, fungua semi. Mimi ndimi mzabibu wa kweli mkato, na Baba yangu ndiye mkulima nukta. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa nukta mkato, na kila tawi lizaalo hulisafisha mkato, ili lizidi kuzaa nukta funga semi. Kila mmoja ajipeleleze nukta mkato. Je, ni kweli kwamba umejiunganisha kabisa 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 na Jesus only? Kiulizo. Au bado kuna yanayokufanya unategemea nguvu ya mizabibu mwitu kwenye mabano, waganga wa kienyeji au miungu ya kigeni? Kiulizo. Wengi wanaunganishwa na miungu bila kujua nukta. Ndoto za kuingiliwa mkato, ngono ni kuunganishwa na miungu mkato, mizimu mkato, majini na mapepo nukta. Leo tutazisimamisha kabisa nukta. Amina.
Amina.